Wakati Tanzania inaialika dimbani Lesotho, Zambia ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani, Levy Mwanawasa imekula mweleka baada ya kukubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Msumbiji, ikiwa ni mchezo wa kundi K, huku Burundi nayo ikianza vyema kwa kuifunga Sudan Kusini mabao 3-0 katika mchezo mwingine wa kundi C ambapo
Great play from Mozambique. I think they've deserved it. They've been the positive of the two sides, and they've been really drilling holes on that left flank where Kapumbu has been out of position, and on the right flank as well where Siwambo has been out of position. Look at the celebration from that man, Abel Xavier, knowing very well that tactically they've really dominated the Zambian side. 3 minutes to go if Zambia are to pull one back.
Certainly a
Not a welcome return for him to the national team.
Katika matokeo mengine, Malawi imekataa kuifunga Komoro bao 1-0 ikiwa ni mechi ya kundi B.
Zio Tembo talking to his former teammate there, Jesse Daka, who came in and made a change. Questions will be asked about the positioning of the goalkeeper, Kingsley Mwene.
Mchezo mwingine ukipiga leo ambapo Kameruni wanakipiga dhidi ya Morocco, Mali inacheza na Gabon, Nigeria watakipiga na Afrika Kusini, Sierra Leone dhidi ya Kenya, DRC Congo watakipiga dhidi ya Congo, ambapo Ivory Coast na Guinea na Botswana wanawaalika Mauritania, Burkina Faso inapepetana na Angola na Guinea Bissau inakabiliana na Namibia, huku Cape Verde ikicheza na Uganda.
Sambalungu, obviously.